Bondia Oleksandr Usyk amethibitisha kuwa yuko katika mazungumzo na bondia Tyson Fury kuhusu pambano lao hapo mwakani, lakini Usyk anadai kuwa Fury anataka kiasi cha pesa kinachokadiriwa kuwa ni pauni milioni 500 kwa ajili ya pambano hilo. Usyk alimpiga Anthony Joshua kwa mara ya pili kupitia uamuzi wa majaji na kufanikiwa kuhifadhi mataji yake ya WBA, IBF na WBO, bila kusahau IBF. Na bondia huyo wa nchini Ukraine sasa anatazamia kuongeza mkanda wa WBC wa Tyson Fury katika kabati lake la mikanda. Oleksandr Usyk anasema kwamba hana nia ya kupigana na bondia mwingine yoyote, kwani anataka kuwa bingwa wa dunia wa uzito wa juu bila kupigwa. Lakini Usyk amekiri dili hilo la kupigana na bondia Tyson Fury linaweza kushindikana kwa sababu ya matakwa ya bondia huyo Tyson Fury. Usyk anasema kwamba timu yake inajadili kadiri wawezavyo ili apate pambano la ubingwa mwaka ujao, lakini alikiri kwamba mazungumzo bado yanaendelea. Akizungumza na Pari Match, Usyk alisema, sijui chochote kuhusu Tyson Fury anachofanya au kufikiria. Tuko katika mazungumzo na tunazungumza kuhusu mechi na tunafanya kila tuwezalo kufanikisha pambano hili. Bila shaka nataka sana kuwa na pambano hili mwaka ujao, lakini ikiwa Tyson Fury hatapendezwa na mechi mwaka ujao, basi haiwezekani kupigana naye. Sina nia ya kupigana na bondia mwingine yoyote, kwa hivyo tusubiri. Anazungumza kuhusu pauni milioni 500 kwa pambano hilo. Yeye ni kichaa, lakini kwa maana nzuri ninamaanisha hivyo kwamba yeye ni kichaa. Ningependa pia pauni milioni 500, lakini ni kitu kama cha kichaa hivi. Akizungumza baada ya ushindi wake dhidi ya Joshua, Usyk alimpigia simu Tyson Fury ambaye wakati huo alikuwa amestaafu kutoka ndondi ama ngumi za kulipwa baada ya kumpiga Dillian Whyte. Nina uhakika Tyson Fury hajastaafu, Usyk aliambia Sky Sports. Nataka kupigana na Tyson Fury. Ikiwa sipigani na Tyson Fury basi sitapigana kabisa, alisisitiza Usyk. Mabondia hao wawili Oleksandr Usyk pamoja na Tyson Fury, tangu wakati huo wawili hao wamerudi mara 4 katika mazungumzo. Hata hivyo, Usyk amekiri kuwa angepigana na Anthony Joshua kwa mara ya tatu ikiwa pambano na Tyson Fury litashindikana. Bondia huyo wa nchini Ukraine amesema kwamba angependa pambano hilo lifanyike katika uwanja wa Olympic Stadium mjini Kiev baada ya hapo awali kupigana huko London na Saudi Arabia. Bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 35 alisema kama Fury hatakubali, nadhani tunaweza kujaribu kuwa na pambano lingine, lakini tulikuwa na mechi London na Saudi Arabia pia. Kwa hivyo mechi inayofuata inaweza kuwa katika uwanja wa Olympic huko Kiev. Bado Joshua yuko katika mazungumzo na Tyson Fury kuhusu pambano lao la Battle mwezi Desemba mwaka huu. Hata hivyo, bondia Tyson Fury hivi majuzi alisema kwamba pambano hilo ama dili hilo limezimwa, halitakuwa tena kwa sababu Anthony Joshua alichelewa kujibu na kusaini mkataba katika saa ambazo alizomwekea siku ya Jumatatu mchana. Tyson Fury mwenye umri wa miaka 34 amesema kwamba atasonga mbele kukabiliana na mtu mwingine kwa sababu Joshua ni mpuuzi ambaye hakuwa na nia ya kupambana katika pambano hilo. Lakini promota Eddie Hearn bado ana imani kuwa pambano hilo litatokea, kwani anaamini kuwa mazungumzo yanaelekea katika mwelekeo sahihi. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Oleksandr Usyk akithibitisha kwamba yuko katika mazungumzo na Tyson Fury kuhusu pambano lao mwaka ujao, lakini anadai kwamba Tyson Fury anadai paundi milioni 500 kwa ajili ya pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz. Lakini nikukumbushe pia kwa sasa una nafasi ya kutembelea katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa kutufuata katika link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter.
Na kama wewe pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika message, uwanja wa message, au kutu DM katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news TZ na kutuachia mawasiliano yako, na tutawasiliana kujadili namna gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.